Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na kama ni mara yako ya kwanza kutusikiliza, please tunaomba ukapate kusubscribe na ukapate kushare pia, ili tufanye kazi kwa pamoja. Amen. Sasa leo tunakwenda kuongelea faida za kuwa na rafiki ambaye anampenda Yesu.
Mm.
Kuna faida zipi, Rebeka, za ukiwa na rafiki ambaye anampenda Yesu kikweli kweli?
Faida ni nyingi, yaani mimi ndio beneficiary wanasemaga.
Mm.
Unafahamu ile Zaburi inayosema kwamba ni Zaburi 103 inasema do not forget all his benefits. Yani ndio nimeichukulia hapo kwamba kuna benefit ambazo tunazipata kwa Mungu.
Mm.
Moja wapo ya benefit ambazo Mungu anatupa ambazo hatutakiwi kusahau, Mungu anatupa watu katika maisha yetu, na hao watu wako kwenye capacity mbalimbali.
Mm.
Moja wapo ambayo leo tunaiongelea ni capacity Mungu anapokupa marafiki ambao yani nyinyi msingekuwa wote mnamjua Mungu au mnampenda Mungu, msingekutana au msingekuwa na sababu ya kuwa marafiki.
Mm.
Ndio hao tunaotaka kuwaongelea hao. Jamani, faida zipo nyingi. Ya kwanza mi nitataja moja, afu Joyce ataendelea na nyingine. Mimi ya kwanza ambayo naiona ni kwamba jamani, wale watu ambao ni marafiki wa aina hiyo, katika shida na raha wapo na especially jamani, hata Waswahili tunasemaga, hata wazungu wanasemaga a friend in need is a friend indeed.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Na marafiki hawa wa kawaida wa duniani anaweza kuambia pole pole, ndio imeisha hiyo. Lakini mwingine ambaye wa kimungu anaweza ka take a step further kwenda mbele za Mungu kwa niaba yako, kwa sababu mimi binafsi, mimi ni shahidi na najua kabisa jamani, kila mtu kuna mahali unafika huwezi kuomba.
Mm.
Sasa ukiwa na hawa marafiki au rafiki hata akiwa mmoja, ni mtu ambaye anaweza pale ambapo wewe uko why me God, why me, yeye anakuambia embu tulia, ngoja hapa nipige prayer, power prayer.
Yeah.
Endelea.
Hiyo ni kweli Rebeka, kwa sababu rafiki ambaye anamjua Mungu na ambaye tumaini lake liko kwa Mungu atakimbilia kwa Mungu.
Mm. Yeah.
Umeona? Hata asiposema kwamba okay, ngoja tufumbe macho tuombe sasa hivi, lakini neno lake la kwanza linaweza likawa au usikate tamaa, Mungu yupo, Mungu atakusaidia, Mungu atafanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kile cha kwanza kinaanza kukupa moyo.
Moyo.
Unaona, marafiki tunaweza tukawa tuna marafiki wengi, lakini kuna marafiki wengine ambao ni marafiki wa nipe nikupe, yaani akiwa ni yule rafiki ambaye yeye anakupa tu, alafu wewe unakuwa maybe na disadvantage kwamba huwezi kumpa, labda uko kwenye hali kidogo sio nini, urafiki unaishiaga hapo.
Mm.
Kuna yule rafiki ambaye anaangalia kwamba usiponifanyia hiki na mimi sikufanyii hiki. Sasa hatuwaongelei hao, hao ndio wengi, lakini au tuwaweke pembeni, tuongelee sasa kama hivi mtu ambaye nini, wewe umejitolea mfano wako mwenyewe kwa kusema kwamba okay, unaweza ukapiga simu labda naumwa au umempigia mtu. Nakumbuka kuna kipindi ulipigia rafiki yako mwingine ambaye ana Mungu, wakakuombea tena wakamaliza wakaja kukutembelea. Umeona? Kwa hiyo unakuta cha kwanza mimi naweza nikakivali ni hiyo kumpeleka mtu kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio anajua shida zetu kuliko. Lakini kitu kingine ambacho mimi Rebeka nimekiona ni kwamba ukiwa na rafiki ambaye anamwogopa Mungu, ataogopa kukusema vibaya pembeni, kwa sababu atajua ile ni dhambi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi naweza nikitaka kukusema, ni bora nikuseme mwenyewe, ni bora tugombane mimi na wewe tumalizane na Mungu. Umenielewa? Kwa sababu nitawaza kwamba kama Rebeka ameniuzi hiki, nikitoka niende niambie mtu mwingine alafu Rebeka asijue au nini, ina maana nimekuteta, ina maana na yani moyoni nitawaza nimemkosea nani?
Mm. Yeah. Mm.
Mungu. Sasa hiyo ni faida kwamba yule mtu atamwogopa Mungu kwanza, sio mtu. Unaona? Lakini akiwa ni rafiki wa kawaida tu, pale ambapo utakosea, na of course duniani hakuna mwanadamu ambaye anakuwaga mkamilifu, unajua eh? Unaweza ukafanya vizuri leo, kesho ukachemka, eh?
Mm.
Siku inabadilika, hiki ukakosea. Kwa hiyo ambaye anaweza akawa hana Mungu kindakindaki au hamwogopi Mungu, tuseme, tutumie neno kumwogopa Mungu, amwogopi Mungu kindakindaki, atakusema tu, na hata akikusema hawezi kufeel kama amefanya vibaya, itakuwa ni normal thing.
Mm. Mm.
Faida nyingine ambayo naweza nikasema kwa mtu ambaye kweli anampenda Mungu, anakuwa na upendo wa kweli.
Unajua ule upendo wa kweli, Rebeka, ambao kwamba unaweza ukawa huna hela, lakini maneno ambayo unaweza ukaongea kwangu au kwa mtu ambaye ni rafiki yako, itafanya nini?
Unaona mtu jinsi anavyojali.
Umeona?
Mm.
Utaona itakavyojali. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama kweli mtu hana rafiki au hana marafiki ambao wanampenda Mungu, jamani, hiyo ni hazina.
Mm.
Eh?
Kingine Joy ni nani?
Mimi ni shahidi. Mm.
Mimi naona kingine ni anakusaidia usitoke katika mstari. Unajua ukiwa na marafiki hao wa kawaida kawaida, kuna shida nyingine, mtu anakuja kukupa solution ya kumkosea Mungu. Kwa mfano mtu anaweza kukwambia labda fulani, unaweza kuwa labda kuna kitu umefanyiwa, anakwambia mfanyie hivi bwana, asikuone we mjinga. Yani inakuwa ile ya kimwili, lakini mtu ambaye anamuogopa Mungu atakurudisha, hata kama ulikuwa umewaza hivi Hata ukiwa umewaza hivi atakwambia no, lakini kwani neno la Mungu linasemaje wewe?
Yeah. Atakwambia msamehe tu. Eh,
Mbona naona unataka kumkosea Mungu?
exactly.
Usimkosee Mungu hapo bwana.
Yeah, kabisa.
Na ile nyingine unakumbuka ile nyingine kuencourage, kama kuna wakati mwingine mimi binafsi huwa nachoka, yani kuna vitu vinanichoshaga. Kwa unavyokuja labda nikimwambia Joy, ananiambia sasa unachoka na wewe umeshafika karibu, yani uone umetoka mbali. Umeona, mtu ambaye anamwangalia Mungu, anaangalia zile principles za Mungu kwamba Mungu anasemaje, hata kuacha. Sasa wewe kama Mungu amekwambia hajakuacha, mbona unaona unaachwa?
Mm.
Yaani anakuwa anakurudisha kwenye vitu ambavyo bila kuwa na huyo rafiki, wewe mwenyewe kwa maamuzi yako binafsi unaweza ukamkosea Mungu au ukafanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kwanza kumkosea Mungu especially ukiwa kwenye shida, Rebeka, ni very easy. Unajua?
Very easy. Mm.
Ndio maana mara nyingine nasema ukiwa hauna tatizo, ukiwa huumwi, ukiwa sijui labda una vijisenti kidogo, unaweza kumkosea Mungu kwa sababu ni mwanadamu, lakini ukiwa unaumwa au ukiwa na shida kubwa it's very easy, kwa sababu adui wako wa kwanza ni mawazo yako mwenyewe.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Na unaweza ukafika tu sehemu ukamwazia Mungu vibaya kwamba kwa nini ananiacha mimi nateseka kiasi hiki? Kama kweli tunasoma kwenye Biblia Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anafanya nini?
Mm-hmm.
Kwa nini aponye? Umeona?
Mm.
Lakini kumbe ukirudi kwenye Biblia, sielewi ni sehemu gani, ningekuwa nimetafuta mapema ningesoma, lakini naijua kichwani, inavyosema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini Mungu ambaye anasema hivi, lakini mimi nimeushinda ulimwengu.
Mm. Umeshinda ulimwengu.
Umeona?
Mm.
Lakini tukiangalia kwamba Yesu mwenyewe ambaye tunamuongelea alikuwa duniani, Rebeka, na kuna vitu ambavyo naye alipitia kama mwanadamu. Sasa kama yeye alipitia, si tutakumbushana tu kwamba kama bingwa alipitia, sisi je? Lazima na sisi tupitie, lakini kama alishinda, ina maana na sisi atatusaidia, tutashinda.
Hapo.
You understand?
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi naiona hiyo ni faida kweli kubwa ulioitaja ya kusema mnaweza kurudishana kwenye nini?
Kwenye njia.
Kwenye njia mapema, kwa sababu ile unaweza ukakuta hata sio kama unamlaumu mtu mwingine, mwenyewe mawazo yako yanaweza kakukosesha wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Unaweza ukafika sehemu ukaanza yani kunung'unika. Na tukisoma kwenye Biblia wana wa Israeli kilichowaponza nini?
Mm. Manung'uniko.
Why me?
Mm.
Why, why, why? Ndio maana mimi naliogopa hilo swali la why sometimes.
Mm.
Eh?
Mm. Alafu kingine hata Biblia inatuambia iron sharpens iron.
Yeah.
Kwa kweli unaweza usiwe kwamba una shida au una raha, lakini kuwa na mtu ambaye na yeye vile vile ni ana imani kama ya kwako, mnakuwa mnanoana. Umeona, huwezi ukajinoa mwenyewe, lazima uwe na kitu cha kunoana.
Mnasaidiana. Mm.
Kwa hiyo pale ambapo bwana leo say hivi, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, kumbe unajikuta unasonga mbele badala ya kuwa unarudi nyuma au unapiga mark time, kwa sababu saa nyingine ukiwa peke yako na unapiga mark time, kile unachokijua ndo kile kile, umeona.
Yeah.
Lakini ukiwa na mtu mwingine inakuwa kama vile speed yako inakuwa imeongezeka kidogo.
Mi ninachopenda kwa mfano, tuna mfano hai kama ili group ambalo tunajifunzaga neno la Mungu ili VBV.
Mm.
Yeah?
Yes. Mm.
Hii VBV Swahili unakuta tuko wengi, kuna watu wengine ambao hatujawahi kuonana.
Mm.
Nitoe mfano wa mdogo wangu Digna. Digna yuko Marekani, eh?
Mm.
Sijawahi kumwona kwa macho ya nyama hivi, umeelewa?
Mm.
Lakini the way ambavyo tuna relate, yeah?
Mna relate kama mnajuana.
Utasema namfahamu 20 30 years ago, umenielewa? Kwa sababu mtu anakuwa na upendo ule wa kweli na mtu anaweza kufanya kitu cha kweli, yani kitu kikubwa bila hata kukujua, kwa sababu uzuri ni nini? Hakufanyii wewe kama wewe, Amejua kwamba mimi namfanyia Mungu. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia hata kwenye ile grupu bado linanipa moyo sana kujua kwamba okay, unaweza ukaja na shida yako ukasema labda mi na shida hii, watu wote wakawa ready kusema tufumbe macho tuombe. Umeelewa? Na wakakuombea. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana.
Hata kingine ni kwamba hata hiyo ya iron sharpen iron unaweza ukaiona huko huko kwenye VBV kwamba tulivyoanza, yani sasa hivi kuna michango watu wanachangia mpaka unakaa he, umeona.
Yeah,
Lakini kuna watu walianza wakiwa wachanga sana, lakini sasa hivi unawaona their growth, na ni kwa sababu gani?
yeah.
Kwa sababu ya kuwa kwa pamoja, yani ule urafiki, mtu anajifunza kutoka kwa wengine.
Yaani inakupa nguvu. Kuna ile tu situation ambayo inakupa nguvu kusema kwamba Jumamosi kuna kikundi fulani tutakuwepo, hebu ngoja nisome.
Yani some Biblia Yani unapata sababu.
Kwa hiyo unakuta ule muda hata unaosoma, hata kwa wale ambao wengine nafikiri mimi wanaweza nikasema labda ni uoga tu wa kuona kwamba sipendi kuongea. Unajua Mungu ametupa tofauti, lakini they will be there na wao watakuwa kuna vitu vyao ambavyo wamejifunza kivyao. Wanapokuja kumsikia mtu mwingine sasa anatoa point, huyu naye anachangia, huyu anachangia, mtu mimi nilikuwa nimewaza hiki lakini na hiki kimeongezeka. Kwa hiyo kwa kusema ukweli inasaidia, sio tu ile kusema kwamba oh, labda tu bwana Waswahili wanasemaga yule akujuae kwa dhiki, sijui akujuae kwa dhiki ndiye rafiki eh? Umeona kwamba kwenye shida tu, lakini mimi nimeona kwamba ukiwa na mtu ambaye anampenda Mungu kikweli na anapenda watu, kwa sababu unajua hivi Mungu ni pendo. Ukimpenda Mungu utapenda watu, umeona? Na ndio maana unakuta kama VBV, tutaitolea mfano VBV sana leo kwamba VBV tunapendana hata watu ambao hatujuani eh?
Yeah.
Ayu anamwona ni kama mdogo wangu, nimeshamuona kwa macho, sijamuona mimi, lakini yuko wapi?
Umeona?
Ujerumani. Lakini the way naweza kuongea naye tukakaa kwenye simu, utafikiria tunafahamiana. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba kweli pana kitu tofauti au extra unapokuwa na nini na rafiki au grupu la watu ambao wanampenda Mungu kikweli na mkawa mnashirikiana ile kikweli. Unajua kuna ile tofauti ya kubip na kuwa together eh? Kwa sababu unapokuwa together ndio ile watu wanapendaga kusema kwamba oh, labda yule tu ni rafiki. Rafiki unajua ni neno kubwa, kila mtu anaweza kusema tu yule ni rafiki yangu. Yaani mtu mkiwa hata mjuani, mtu akakuta unaongea naye atasema tu kwa haraka, ah, rafiki yangu fulani yuko sehemu fulani, lakini tunaongelea ile ambayo ni more, ambayo sasa inatoka kwenye urafiki na kuwa kwenye undugu. Umeona eh? Mm-hmm. Una pointi nyingine?
Yeah, na I think na mwisho kabisa mimi nadhani kikubwa, faida kubwa ambayo labda hatutaiona hapo ulimwenguni, tukifika mbinguni kwa Baba, uje uwaone tena wale ambao walikuwa rafiki zako duniani uko nao kule mbinguni.
Ah, that would be fun.
That will be so good. Hem, niambie wewe ukifika mbinguni una hata rafiki yako mmoja uliyemkokota mkaenda nao huko, jamani.
We kumbuka
Mungu atusaidie jamani.
yeah.
Mungu naomba utuwezeshe marafiki, ndugu, jamaa na marafiki.
Ene, mimi kwa kusema ukweli naamini kwamba kila mtu ambaye ni rafiki yangu, naomba hata kama sijaombea muda mrefu, ninaomba tu Mungu awaokoe ili tukutane huko, kwa sababu that will be fun.
Au kabisa.
Na majority mi kwa upande wangu, thank God, wote waliokuwa wagumugumu ndo sasa hivi wamepamba moto kuliko mimi.
Wote wamekokotwa.
Wao tena ndo wamekuwa zaidi. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Kwa hiyo kikubwa jamani, tumuombe Mungu atupe watu wanaompenda yeye, kwa sababu urafiki utakuwa ni pure, number one. Namba mbili, utakuwa na faida zingine za rohoni, umeelewa, na wa milele.
Ni wa milele. Ehe, na wa milele.
Sasa umeona eh? Yeah, hiyo ndo faida kubwa zaidi.
Nimependa pale uliposema Joy, ulisema kwamba urafiki wa na nini ni hazina, yani kitu hazina ina maana ni precious, something to, yani to hold on to, usikiachie kiende.
Yeah, kwa kweli. Kwa hiyo kwa kweli tunapokaribia kumaliza kwamba kama unajua kuna watu ambao walikuwa ni marafiki zako na wanampenda Mungu, lakini for some reason mmekuwa kidogo mbali, labda kwa sababu ya ubizi, hebu chochea, jaribu tu kuchochea, hata tu ile kumcheki kwa text au kwa simu au kwa kitu gani ni nzuri. You never know, unaweza ukampigia ukakuta anajibu la maisha yako ambao Mungu alikuwa anakusubirishia tu mpigie usikie, au mtextie akujibu na kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri sijui tuishie hapo, hauna pointi nyingine?
Hamna, ndio tumeishia hapo, tumeshazungumzia na umilele.
Oh. Na kweli Basi jamani, niwakumbushe tu msiache kusubscribe, kushare na kulike. Na pia kama una pointi zako zingine tuambie, na unatuambiaje? Kwa kuziandika hapo chini kwenye description, tutaisoma. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibuni sana, tutaonana tena Mungu akipenda.